Tunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuanzisha mfuko wa umwagiliaji. Leo tuna mwaka zaidi wa 5 mfuko huo haupo. Ndio maana baada ya kuingia mimi na wenzangu ndani pale na maelekezo ya viongozi sema lazima muanzishe huo mfuko. Sema lazima mfuko uanzishwe. Kwa sababu hivyo vyanzo vyote tunavyosema tunatafuta, msingi wake unatakiwa uingie kwenye mfuko wa umwagiliaji. Usipokuwa na mfuko utakusanya vipi sasa hivi? Kwa hiyo lazima kabla ya mwezi wa 7 mfuko huo huo umeanzishwa. Kwa hiyo tuwe na mfuko wa umwagiliaji wa taifa, tuwe na hiyo huo mwongozo tukamilishe, ili tukusanye chanzo hicho cha mapato yasiyopungua 5% kutoka kwa wanufaika wa skimu za umma za umwagiliaji nchi nzima. Hiyo wanalipia huduma. Cha tatu, hapo tuna mfuko. Maana mfuko lazima tuainishe chanzo. Chanzo cha mfuko inawezekana hela ya kibajeti, hela ya wafadhili, hela hiyo kutoka kwa wanufaika. Lakini sasa lazima tuanzishe chanzo kingine ambayo hii ya 5% sio ya uwekezaji. Hii 5% isizidi 5% ni chanzo cha kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji kwa mujibu wa sheria. Na asilimia zaidi ya 75 zinabaki kwa wale wale. Yaani kama hawachangii, yaani nataka kukusanya 5%, asilimia 75 zinabaki kwa wale wale wenye skimu wanaoendeleza pale. Maana kama umekusanya na umeziacha, inakuja tume ni asilimia 20, 25. 25 tu. Na hiyo tume nayo ni kwa ajili ya kufuatilizia huko kwenda field. Kwa hiyo hakuna hela ya uwekezaji. Kwa hiyo lazima tuanzishe tozo ya uwekezaji kwa ajili ya kurudisha mtaji tuliowekeza. Kwa hiyo mkileta miradi ukisema tunahitaji mradi wa bilioni 20, serikali tunataka tuone hiyo bilioni 20 itarudi vipi kwa kipindi gani? Kwa hiyo itarudi vipi? Kuanzisha hiyo tozo ya kurudisha hela ya mtaji. Kwa Kiluguru kule tunasema return on investment, eh? Sisi Waluguru ndio lugha yetu hii, tunasema hivyo. ROI lazima iwepo. Bila hiyo mapato haya, mtiririko wa fedha utaendelea kupotea. Utaendelea kupeleka afya, maji, umeme na mambo mengine ambayo tunajua yanaleta mapato ndani ya nini? Ya serikali. Hatuwezi kuwa sehemu moja ikawa chujio, yani maji yana hela inapita, wakati maana yake ni unaenda kuwekeza hela ya umma, wanaofaidika pale ni nini? Ni wachache. Kwa hiyo lazima kama tunaweka hela ya umma na faida yake iwe ya umma wote. Tunawekeza hela za Watanzania, mapato tugawane Watanzania wote. Mapato jukumu hilo nalo nyinyi au tunalo sisi watu wa tume. Haya matatu tukiyafanya, umwagiliaji utapaa na tume hapa pataboreka zaidi kuliko mlivyo. Najua sasa hivi bado mnang'aa, lakini mtang'aa zaidi. Mkakati wa nne, mmezungumza hapa kwamba tume ya umwagiliaji, yani kilimo cha umwagiliaji kina ushiriki mdogo kwa sekta binafsi. Sekta binafsi zipo, taasisi za benki zipo, zinapenda kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini waulize jambo moja, ardhi mnayo? Nyinyi hapa mmeniambia nyinyi wenyewe mnataka muanzishe kampuni alafu mmeenda kuomba ardhi. Mnaenda kuomba ardhi. Mtusaidie na muwasaidie sekta binafsi ili waje. Sisi kama kazi yetu ni kuratibu, turatibu maeneo yote ya umwagiliaji ili mwekezaji akija tu anamwambia wewe unataka kuwekeza, nenda Kigugu Mvomero, kuna eneo la heka 2000 linafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, kuna wakulima kadhaa, linafaa zao hili. Kila kitu unacho mezani, mmiliki wake halmashauri, mmiliki watu mmoja mmoja, mmiliki hivi. Na wewe wakati huo ushaenda kuongea na wakulima, umeidentify eneo lao, umewaambia jamani, uwezo wa kujenga serikali tukisubiri itachukua muda mrefu. Mpaka leo tuna miaka inakaribia 59, tumeendeleza hekta 694,000 kati ya hekta milioni 29. Kufikia milioni 2 tu tutahitaji miaka mingine kama 60.
Kama tunasubiri hela za kibajeti. Sasa tumesema kilimo cha biashara, tunawatafuta watu, ardhi ni ya kwenu, tunawatafuta watu ama taasisi ya fedha au promota, mtu yoyote mwenye interest anakuja kuwekeza kwa hela zake, lakini kwa kipindi cha miaka 5, 10, 15, 20 mtakuwa mnakodisha kwenye mashamba yenu kulipia mtaji ule nilosema wa ROI. Hela mpaka ikirudi na faida yake kwa mujibu wa makubaliano, ardhi yenu inarudishwa, inabaki ya kwenu, sasa inakuwa ni chanzo cha mapato yenu. Hicho ndio kilimo cha biashara. Kwa hiyo wawekezaji hao wapo, lakini wanataka muongozo na muundo. Nani anawaratibu? Ni nyinyi Tume ya Umwagiliaji. Kama mlivyosema, kazi yenu ni kuratibu. Sasa mratibu hicho kilimo cha biashara, watakuja. Hiyo ndio njia ya kuwavutia wawekezaji. Mwekezaji anaambiwa njoo uwekeze, akifika hapo ardhi hati haina, akifika hapo ataanza kulipia vikao, kijiji wa mjadili, baraza la madiwani limjadili, baraza la maendeleo ya kata limjadili, sijui mkoa mjadili, taifa imjadili, yende hiyo ardhi. Kupata ardhi tupu hiyo, yani kuiconvert anaweza kuchukua hata miaka 5. Fursa inamsubiri yeye. Kwa nini asiende nchi nyingine? Sisi tuliopewa jukumu la kuratibu hilo, turatibu iwepo mezani. Tumeweka hapa mipango ya kuendeleza hayo maeneo. Kesho akija mwekezaji, nataka nende Rufiji, kuna nini mkononi? Akienda kule anaenda poli, tunamwita poli, na akianza mchakato bado anaambia kwanza wanakijiji wa kujadili. Sasa hiyo elimu lazima tufanye kazi na kwa karibu sana, sisi na TAMISEMI, sisi na Wizara ya Ardhi kule wilayani, ili wakishatuainishia mnajua kabisa, unajua mmiliki inakubali mazao gani, kila kitu unakijua. Kwa hiyo akija mwekezaji, unaenda taasisi ya fedha au mtu yeyote, unamwambia njoo, tushaongea watu kadhaa wako tayari kuwekeza kwenye sekta ya umwagiliaji, lakini anasema ardhi ipo,